Tangazo kidogo.
I have a piece of an announcement.
Mkutano wa Krismasi
Our Christmas crusade this year
wa mwaka huu utaanza tarehe 21
will start from 21st, that is December,
ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
the year 2025.
Mkutano wa Krismasi wa mwaka huu utaanza tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
Our Christmas crusade this particular year will start from 21st December, the year 2025.
Maombi ya kuombea mkutano
Prayers towards the crusade
yatakuwa tarehe 11 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
will be conducted on 11th, that is December, to 12th, the same month of December, the year 2025.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wahubiri wote makanisani kutoka Kenya, Tanzania na Uganda
And all preachers in our various churches from Kenya, Tanzania, and Uganda also,
na mahali popote pale, kama vile Kongo,
and anywhere, like Congo,
kuna mhubiri yuko huko.
we have our preacher in Congo too.
Wahubiri wote hao wanatakiwa kufika hapa tarehe 17
All those preachers, they ought to arrive here 17th
ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
of December, the year 2025.
Na wahubiri wanaombwa kokote mahali walipo
And preachers are requested, wherever they are,
kuhimiza washirika kulisha mkutano kwa moyo wa upendo.
to urge the members to feed the crusade heartedly and with love.
Chochote mtu alicho nacho kuhusu mkutano afanye kwa upendo.
Anything one hath concerning the crusade, let him do with the love.
Wahimize washirika popote walipo kulisha mkutano kwa kupenda.
Let them urge all the followers, wherever they are, to feed the crusade willingly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakitoka huko waje, kazi hiyo wao wameifanya.
Once they come from there and come here, they should have done that work already.
Wahubiri tarehe 17 ya mwezi wa 12, ile wasilisahau, wahakikishe wamefika Mariakani.
Preachers, 17th of December, they should not forget that day. They should make sure that they've arrived in Mariakani.
Wahubiri wa Miracle
Miracle preachers all over the world, Tanzania, Uganda, Kenya, let them come to Mariakani, 17th December, the year
kote nchini Tanzania, Uganda na Kenya wafike Mariakani tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
2025.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa tangazo hilo la kwanza
So that is the announcement. That is the first announcement concerning the crusade.
la kuhusu mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chochote mtu alicho nacho, chochote mtu alicho nacho na atakachosikia kulisha mkutano, kulisha mkutano, afanye hivyo kwa moyo wa kupenda,
Anything you have, anything you have with you, and whatever you'll feel in you, to feed the crusade with, and feeding the crusade, let him do so with a willing heart.
na Mungu atawabariki sana.
And God will bless you abundantly.
Mungu atawafanikisha sana.
God will prosper you extremely.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile Yesu alisema, kwa kuwa yeye aliye na kitu
As Jesus said, for him with something shall be increased, and him without, even whatever he hath, that he thinks he has,
ataongezewa, na yule asiye na kitu hata kile alicho nacho, anachodhaniwa kuwa anacho, kinasema atanyang'anywa.
the Bible says it will be taken away from him.
Hata una 100, usiseme huna, sema ninacho.
Even if you have 100 shillings, don't say you have nothing with you. Say, I have something with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una 200, usiseme sina, sema ninacho.
You have 200 shillings. Don't say, I have nothing with me. Say, I have something with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Mungu akuongezee.
Then God will increase you.
Una 1,000, una 10,000, una 100, usiseme mimi sina, sema ninacho, ndipo Mungu atakuongezea.
You have 1,000, you have 10,000 with you. Whether you have 100,000, don't say, I don't have nothing with me. Say, I have something with me. That's when God will increase for you.
Kataa kusema mimi sina.
Deny to say, I have nothing with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kataa kusema mimi sina.
Deny that. Saying, I have nothing with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo litakuwa jambo la kupendeza Mungu, na kila atakayeshiriki jambo hilo ataona Mungu wa mwanzilishi na macho yake.
That will be something worth pleasing God. And whoever will partake in this, in that matter, will see God of the founder manifesting himself vividly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.